Ishe. Mimi Rwamishenye ni kwetu mimi. Inye Rwamishenye waitu. Mimi ukibomolewa nyumba yako Rwamishenye mimi napata faida gani? Naomba mnisaidie. Hii Bukoba ni ya kwetu sote, tusaidiane tuipeleke mbele, tumechelewa. Tufanye nini? Tufanye nini? Tufanye hili wanasema. Tufanye hili wanasema. Ukifanya hili wanasema. Watu maneno yanawakwaza, yataturudisha nyuma. Mimi mmenipa miaka 5, mi ubunge sikuzaliwa nao. Nilisema kwenye msiba wa mama yake mzee Zachu, ubunge mimi sikuzaliwa nao, na utaka na upenda, nitautumikia kufa na kupona. Chonkamu kama kala gidaitibwa we utaondoka ubunge, sikuzaliwa nao. Mmenipa miaka 5, mnisaidie niikamilishe. Mkiniona nafaa nipeni tena, mkiniona sifai sawa. Lakini ninachowaahidi sintoacha kufanya eti nitakosa ubunge. Haki ya Mungu, mimi siachi, nitafanya. Kama ubunge na ukosa 25, kwa sababu stendi imejengwa Bukoba mjini, niko tayari. Narudia tena, niliyasema kwenye msiba, watu wakasema ukutakiwa kuyasema, na yasema tena. Kama kufanya stendi iwepo Bukoba mjini nzuri itanifanya nikose ubunge 25, sawa. Ubunge waninyime, stendi ipo, mtanikumbuka. Alhamdulillah, sawa. Kamuli bani murabali nyamwinji ya nne hizi nibi abato musigazi tukamwima bubunge chonkaka bikora, ntafanya. Kama ujenzi wa kanoni utanikosti ubunge 25, kwamba nimesimamia, nimetumia jitihada, nimetumia mbinu, tumepata pesa, tumegombana na huyu na huyu ili kanoni ijengwe, ili stendi ijengwe, ili Nyangoye ijengwe, ili soko lijengwe, sawa, ubunge mchukue, ila miradi ya Bukoba muiache itekelezwe. Tutawaambia nini watoto wetu? Mimi siko tayari. Na hii tumepata shida sana Bukoba. Muda wa siasa bado. 25 nitapiga siasa. 25 mtaniuliza nini? Mtaniuliza stendi, barabara, soko, zahanati, kituo cha afya. Ndio mtakavyoniuliza. Mtaniuliza maneno mimi? Mtaniuliza miradi. Mama Samia alikupa pesa, umefanyia nini? Ntina nkaka bianga. Naomba mnisaidie. Naomba mfanye nini? Mnisaidie. Msiponisaidia nitavunjika moyo na mimi. Na nikivunjika moyo, mimi kazi yangu nimefanya, Mwenyezi Mungu wa mbinguni anaona. Najitahidi, sitaki kugombana na watu kwa ajili ya Bukoba. Tunakwamishana bila sababu. Stendi naitengeneza nyie kushukia au mimi? Hapana, ila mmenituma nyie nikafanye kwa niaba yenu. Sote hatuwezi kuwa wabunge. Sasa kupambana kwa ajili ya wanabukoba kwa nini iwe nongwa? Nyebichi. Mimi hapana. Naomba mnisaidie. Naomba mnisaidie. Hii kazi sio yangu, ni ya kwenu. Na nawaapieni ubunge na utaka, na nikimaliza haya nitawaomba ili 25 mnichague. Lakini mnanichagua kama nimefanya kazi. Na mimi moyoni nawahakikishieni, moyo wangu utakuwa safi kabisa. Nimefanya miradi imeonekana kipindi changu, ubunge sijapata, niko tayari. Lakini siamini mtaninyima ubunge kwa kuwafanyia kazi zenu. Ninachotaka kuambieni, pesa ipo, haijaliwa hata shilingi. Pesa yote ipo, isipokuwa tutatakiwa tupate ka pesa kidogo tumlipe mkandarasi aliyekuwa anafanya kule Kyakailabwa, kwa sababu kuna kazi alifanya. Na kuliko kumuogopa mkandarasi tukaendelea Kyakailabwa asitudai, sijui ni milioni 30, sijui milioni 40, sijui milioni 10, sijui. Bora tumlipe hiyo, Wataktiki wakija watakuta tulishaanza kutengeneza mazingira, ila tutengeneze stendi yetu ya Bukoba mjini. Tumewaza vibaya kufanya hivyo? Tumewaza vibaya. Ninachohakikishieni, pesa ya stendi ipo. Mkataba wa leo utakao mkabidhi mkandarasi ni wa milioni 972 na ushe. Agama hela galio. Mama Samia ametupa hizo pesa na zipo. Mpige makofi, msipopiga makofi atadhani hatuzitaki. Sio za kwangu, ni za kwenu. Sio za kwangu, ni za kwetu. Sio za kwangu, ni za Bukoba mjini. Sio za kwangu, ni za kujenga stendi yetu ambayo tunatumia sisi sote. Naomba tupeane ushirikiano. Ninachohakikishia, pesa ipo, stendi itajengwa, mkandarasi ameshapatikana. Stori ya mkandarasi mwingine aliyetangulia ambaye hajaendelea kwenye kazi hii, mkandarasi hawezi kumlazimisha kufanya kazi. Tuliyempata sasa ni mkandarasi super na kazi ataifanya. Kwa hiyo nimeona niyaseme hayo. Mimi binafsi kwa ushiriki wangu tumefanya kazi kubwa ya kuhakikisha tunapita kwenye yote yaliyojitokeza. Maneno, masimango, matusi, lawama, pongezi, vyote. Leo tumefikia hatua hii. Mimi leo nitalala, nitamshukuru Mwenyezi Mungu ili nalo limefanikiwa. Na mimi kama mwakilishi wenu mbali nabiko bizaa inyogwange nagizireki nagumara ekiasigara ni kupushi eyeralije kupushi omukandarasi akole kupushi obusimamizi bubeo kupushi ebintu binule na visinule tu vinule kwa kuhakikisha watu wote waliokuwemo wanarudi humu, na hilo jukumu mimi nitalisimamia kufa na kupona. Stendi hii hatuwatengenezei watu wapya. Hatuwezi kuwa tulikuwa tuna watu wanahangaika wanapata shida tuko nao, alafu mambo yakiwa mazuri tunawafukuza. Hapana. Sasa hatuwezi kuwa tulikuwa na akina mama zetu na baba zetu na kaka zetu na dada zetu tunahangaika pamoja humu, tunapata shida, alafu mambo yakishapendeza wanatokea watu wapya. Mimi nisiwe mbunge, labda kama ni mbunge wa kwanza ni hawa.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.